We really need to thank our God
Tunapenda kumshukuru Mungu sana
for a lot of blessings through this school.
kwa mibaraka mingi kupitia shule hii.
We have seen the hands of our Lord.
Tumeona mkono wa Bwana.
I'm one of the people who have been praying for this school,
Mimi ni moja kati ya watu walikuwa wanaombea shule hii
and tirelessly I'll be praying for this school. I'll be praying for this school always,
na nitaendelea kuombea shule hii siku zote,
because it is my wish to see the process of the school.
kwa sababu ni tamanio langu kuona shule inastawi.
And really, I want to appreciate the school leaders.
Pia napenda kuwapongeza viongozi wa shule.
For sure, they are doing their level best to make sure that the school is going somewhere.
Kwa hakika wamefanya kila walichoweza kuhakikisha kwamba shule inafika mahali fulani.
Mr. Headmaster, God bless you.
Bwana Enoki, Mungu akubariki.
School chaplain, may God bless you.
Mchungaji wa shule, Mungu akubariki.
Together with assistant chaplain, may the Lord God bless you.
Pamoja na msaidizi mchungaji wa shule, Mungu akubariki.
I'm not seeing the school treasurer. I think that he is somewhere.
Simuoni mhazini wa shule, lakini nadhani yuko mahali fulani.
But please take my congratulations to him wherever he is.
Popote alipo, shukrani zimfikie.
Again, real for sure, I want to thank all workers for this school.
Pia napenda kuwashukuru wafanyakazi wote wa shule hii.
You might not know what is going on.
Mlihusika kwa yote yanayoendelea.
You might not understand what's going on.
Unaweza usielewe kinachoendelea,
But we people watching from outside,
lakini sisi tunaotazama kutoka nje
we can see the bright future for this school.
tunaona mustakabali mzuri wa shule hii.
We see the bright future for this school.
Tunaona mambo mazuri yajayo ya shule hii.
And I hope one day
Na ninatamani kwamba siku moja
all the challenges will remain at the story.
changamoto zote zitabakia kuwa historia,
Because when we are doing our part,
kwa sababu tunapofanya sehemu yetu,
the remaining God is always doing.
inayobaki Mungu wakati wote anafanya.
But when God is doing these things,
Na Mungu anapofanya mambo haya,
He cannot do my responsibility.
yeye hawezi kufanya kile ninachopaswa kufanya.
He always gives me power to do my ability.
Yeye Mungu ananipa tu uwezo wa kufanya jukumu langu.
So everyone, make sure that you participate in your duty,
Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kwamba anafanya wajibu wake,
and the rest God will do.
na yaliyobaki Mungu atamalizia.
I want to thank again our education director in a special way,
Pia kwa namna ya pekee namshukuru mkurugenzi wa elimu.
and thank you again for connecting us with our donors.
Tumshukuru kwa kutuunganisha na wale wafadhili wetu.
And really, we are very happy with our donors,
Kwa kweli tunawafurahia sana wafadhili wetu
and we thank Lord for them.
na tunamshukuru Mungu kwa ajili yao.
And we are very, very happy with them.
Kwa kweli tunawafurahia sana wale wafadhili.
If they are really listening from us from very far,
Kama bado wakiwa mbali wanatuona na kutusikiliza, kwa kweli tunafurahi sana kwa hilo,
but we are very happy with them. And we wish one day we can see them face to face.
na tunatamani siku moja tuwaone uso kwa uso,
And I think that we are going to receive a lot of blessing from them.
na hivyo tutapata mibaraka mingi kutoka kwao.
Our leaders are together with us spiritually.
Viongozi wetu wa kiroho pamoja nasi,
Our president, Pastor Amon Sikazwe,
President wetu Amos Sikazwe yuko pamoja nasi kiroho,
and Elder Justin Mchome.
pamoja na Elda Mchome Justin.
They worship there at Ilala,
Wao wanaabudu kule Ilala SDA,
but they are together with us spiritually.
lakini kiroho wako pamoja nasi hapa.
Because of time, just allow me to go to the top today's topic
Kwa sababu ya muda, hebu niruhusu niende kwenye somo la leo
so that we may listen what God wants us to listen this afternoon.
ili tusikilize kile Mungu anachotaka tukipate.
Let we have a short prayer before we open our Bibles.
Kabla ya kufungua Biblia tuwe na ombi.
Our dear loving Father, thank you again for this afternoon.
Baba yetu mpendwa, twakushukuru kwa saa hii.
We need to hear from you.
Tunahitaji kusikia kutoka kwako.
Speak to us.
Nena nasi kwa jina lako, amina.
In Jesus' name, amen. Today, we want to discuss about the power of choice.
Leo tunataka kuzungumza juu ya nguvu ya uchaguzi.
The power of choice.
Nguvu ya uchaguzi.
There is a lot of things in this world,
Kuna mambo mengi sana katika swala hili.
but wherever I am or wherever you are,
Lakini kwa vyovyote nilivyo au vyovyote ulivyo wewe,
it depends with your choice.
inatokana na chaguzi zako.
So you have to listen to me very carefully.
Kwa hiyo hebu sikiliza kwa makini.
Your destiny
Mustakabali wako, mambo yajayo yanategemeana na chaguzi zako.
depends on your choice. So if you want to be someone in this life,
Kama unahitaji kuwa mtu fulani katika maisha haya,
you have to make a proper choice.
lazima ufanye chaguzi sahihi.
If you want to be someone in this world,
Kama unataka kuwa mtu fulani maarufu katika ulimwengu huu,
if you want to be someone in this country,
kama unataka kuwa mtu fulani muhimu katika nchi hii,
nothing will help you to achieve your dreams
hakuna kitakachokusaidia kufikia malengo isipokuwa ni chaguzi zako.
except your choices. Some people may deny to make choices.
Watu wengine wanaweza kuyakana machaguzi yao,
Even denying to make a choice,
hawapendi kufanya uchaguzi.
that is your choice.
Hayo ni machaguzi yako.
You may decide to be neutral somewhere.
Unaweza kuchagua kuwa mtu mzuri mahali fulani,
You might decide to be neutral,
unaweza kuwa mtu usiyefungamana na upande wowote,
but that is your choice.
lakini huo ni uchaguzi wako pia.
So everyone in this life
Kwa hiyo kila mmoja katika maisha haya
have a chance to make a choice.
anayo fursa ya kufanya uchaguzi.
Listen to me very carefully.
Sikiliza kwa makini.
God done many things to sons of Israel
Mungu alifanya mambo mengi kwa taifa la Israeli
when they were traveling from Egypt to the promised land.
wakisafiri kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi.
Although the journey was very tough,
Ingawa safari ilikuwa ngumu,
but God made it very easy for them to achieve.
lakini Mungu alifanya kuwa rahisi ili waweze kufika.
But in many places,
Lakini katika sehemu nyingi
God allowed them to make their choices.
Mungu aliruhusu wao wenyewe wafanye uchaguzi.
That's why I'm like to serve this the living God.
Ndiyo maana ninapenda kumtumikia huyu Mungu aliye hai.
He will never force you to do something.
Huwa yeye hapendi kukulazimisha ufanye jambo.
He always the justice God.
Yeye anakupa uhuru wa kufanya maamuzi.
He justice God. He will allow you to choose whatever you want to choose.
Yeye anakuacha huru uchague kile unachotaka.
But good enough is, our God is so merciful God.
Lakini jambo zuri ni kwamba lakini Mungu wetu ni mwaminifu.
For him to save us,
Ili sisi yeye atupatie,
he always put for us each and everything open.
anaweka mambo wazi mbele yetu.
And he will not force you to follow something.
Alafu hawezi kukulazimisha ufuate kitu fulani.
But he will leave you to choose what you want to choose.
Atakuacha huru uchague kile upendacho.
Let us turn our Bibles today again.
Hebu tufungue Biblia zetu
In the book of Joshua,
katika kitabu cha Joshua.
we have read there
Tulisoma pale
that we need to make the choice.
tunapaswa kufanya uchaguzi
Whom are we going to serve?
kwamba nani tunamtumikia.
Are we going to serve God?
Je, tunamtumikia Mungu
Or we are going to serve other gods?
au tutatumikia miungu mingine?
But good enough is, when Joshua was presenting this message to those people,
Lakini jambo zuri ni kwamba Joshua alipokuwa anapeleka ujumbe kwa watu wale,
he did not only telling them to make their choices,
yeye hakuwaambia tu wafanye chaguzi zao wenyewe.
but he told them, you have to choose,
Aliwaambia mnapaswa kuchagua, lakini
but with me. And they said that I will serve the living God.
mimi nitamtumikia Mungu aliye hai.
Means that the matter of choices
Ina maana kwamba suala la kufanya uchaguzi
it is not upon your parents.
haitegemei wewe wazazi wako.
It is not upon your leaders.
Uchaguzi haupo kwa viongozi wako,
It is not upon your grandfathers.
wala haipo kwa babu zako,
But for sure, it is you.
lakini kwa hakika ni wewe mwenyewe unachagua.
You have to choose.
Unapaswa kuchagua.
Listen this very, very, very interesting story.
Hebu sikiliza kisa hiki cha kuvutia.
It was one day
Ilikuwa siku moja,
in the family of the poor farmer.
ilikuwa ni familia moja masikini.
These people were very, very poor.
Hii familia ilikuwa masikini sana.
And one day, it was the night.
Lakini siku moja Ilikuwa ni wakati wa usiku,
The angel came to that house of that poor farmer.
malaika alitokea katika familia ile,
And then the angel told the poor farmer
na malaika akamwambia yule mkulima maskini,
that you need to make three wishes.
unapaswa kutoa matamanio yako mawili, yale unayotarajia kupata, mambo matatu.
That the Lord has appeared to me, the angel said,
Malaika alimwambia,
the Lord has appeared to me,
Mungu amenitokea,
and God has ready to answer your three wishes.
yeye yuko tayari kujibu njozi zako tatu,
And you have to choose.
na unapaswa kuchagua,
And the condition is, whatever you will ask,
na masharti ni kwamba chochote utakachoomba,
your neighbor
kazi zako,
will receive double share.
jirani yako atapokea mara mbili zaidi.
So if you ask one pen, for example, if you ask one pen, for example,
Kwa mfano, kama unaomba upatiwe kalamu moja
or you ask one book,
au
kitabu kimoja,
kitabu kimoja unaomba,
and then your neighbor will have it double.
na jirani yako yeye atapewa mara mbili zaidi.
So this farmer, very poor farmer,
Kwa hiyo huyu mkulima maskini
what should I ask God now?
akafikiri, hivi niombe nini sasa?
And then he said,
Lakini baadaye akasema, mpendwa Bwana,
Dear Lord, help me to have cattle,
nisaidie niwe na mifugo,
and I have to have 1,000 cows.
niwe na mang'ombe 1,000.
And then God replied his prayer and he received 1,000 cows.
Mungu akajibu ombi hilo na akapata mifugo ng'ombe 1,000.
This poor man was very, very happy
Huyu mtu akafurahi sana,
because those 1,000 cows
sababu wale ng'ombe 1,000
was going really to change his life totally.
walibadilisha maisha yake kabisa.
When this man was there enjoying the blessing of cows,
Kwa hiyo akawa anafurahia mibaraka ya ng'ombe 1,000.
walking around looking those cattle, cows,
Anaangalia ng'ombe wakizagazagaa.
bad enough
Lakini bahati mbaya sana
for this poor farmer, he saw his neighbors
kwa mkulima huyu maskini, akaona majirani zake
with 2,000 cows.
wanao ng'ombe 2,000 zaidi,
For him, he had 1,000 cows.
lakini yeye ana 1,000 tu.
And then his neighbors there
Lakini mara jirani zake
have 2,000 cows.
wana ng'ombe 2,000.
This man was unhappy again.
Huyu jamaa hakufurahi tena.
I have prayed God to bless me.
Mimi niliomba Mungu anibariki,
How come that my neighbor can get double share?
iweje sasa we majirani zangu wanapata share maradufu kuliko mimi?
This is not fair.
Hii sio sawa, hii sio sawa.
This is not fair. And that farmer, poor farmer, get very, very hungry.
Na yule mkulima akakasirika.
Listen to me very carefully.
Hebu sikiliza kwa makini.
This is the power of choices.
Hii ni nguvu ya uchaguzi.
Listen very, very carefully.
Sikiliza kwa makini.
After a few days,
Baada ya siku chache,
this farmer again remembered
huyu mtu akakumbuka
that the angel told me
kwamba malaika aliniambia
that I have three wishes.
kwamba ninayo mambo matatu ya kuchagua.
Although I don't, I have some cattle here and cows,
Ingawa nina ng'ombe hawa nimeshapata,
I don't have a child. I don't have a child.
sina mtoto.
So I have to pray so that God may give me a child.
Kwa hiyo nimuombe Mungu tena nipatie mtoto.
And then the man prayed.
Huyu mkulima akaomba tena, kwa ghafla
Suddenly, his wife came there with the baby.
akapata mtoto baada ya maombi.
This man was very, very happy again.
Huyu mtu akafurahi sana kupata mtoto.
That today again I have a baby.
Leo na mimi na mtoto, nimefurahi sana.
I'm very happy. He went to the church.
Akaenda kanisani.
Which church? Time is not enough to tell that church.
Alienda kanisa gani? Muda hautoshi kukuambia kanisa gani, lakini alienda kanisani.
But he went to the church. When times come to testify what God has done, when it comes to time to testify what God has done,
Alipopata nafasi ya kutoa ushuhuda kwa kile Mungu alichomfanyia,
and then he went in front of the church.
akaenda kanisani
And the man said, I'm very happy.
akasema, ninafurahi sana,
God has answered my prayers.
Mungu amejibu maombi leo na mimi nina mtoto.
Today, I have a child. So glory to God.
Kwa hiyo utukufu mwende yeye.
After finishing his testimony,
Alipomaliza kutoa ushuhuda,
his neighbor again stand up.
Wa mara jirani zake nao wakasimama wakasema, leo tunafurahi.
and said that today I'm very happy. You know why?
Unajua nini?
The same day our neighbors have a child,
Siku ambayo jirani yetu alipata mtoto,
we have twins.
sisi tulipata mapacha.
So glory to God.
Mungu atukuzwe.
This poor farmer again was very, very jealous again.
Huyu mkulima maskini tena akakasirika tena.
See, what is this?
Sasa ni nini hii?
What is this?
Jambo gani hili?
And then they went back home.
Akarudi nyumbani,
They were not happy again.
hakufurahi tena.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because he had only one child, but their neighbors have twins.
Kwa sababu ana mtoto mmoja, lakini jirani zake wanapata mara mbili mapacha.
Few days again,
Siku chache baadaye
the poor farmer remembered again.
yule mkulima akakumbuka tena, nilipewa niombe vitu vitatu, lakini sasa
I have three wishes. And for now, I'm already made two of them.
nimeshaomba mawili na nimepata,
And everything which I prayed, God is very faithful.
na kila nilichokiomba Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Mungu ni mwaminifu.
So today, I have a special prayer.
Kwa hiyo leo nina ombi maalum,
Because whatever I'm praying, God is always giving me and double share to my neighbors.
kwa sababu kila ninachoomba wakati wote Mungu ananipatia kama kilivyo, na huwa anawazidishia mara mbili majirani.
So today again, I have to make a special wish.
Sasa nitaomba ombi rasmi.
Let me tell you this very interesting story.
Ngoja niendelee kuambia hii story ya kufurahisha.
After those thoughts,
Baada ya yeye yule mkulima kuwaza hivyo,
the poor man decided,
yule mkulima maskini akaamua kwamba leo hii, sio kesho, leo
today, today, not tomorrow, today, I want to ask God
nitamwomba Mungu
to take away my life.
kuchukua maisha yangu,
Because if I die,
kwa sababu kama nikifa
I will die myself for myself.
nitakufa mimi tu
And my neighbor there, he will die together with his wife.
na majirani zangu, naye atakufa na mke wake na wake zao, kwa sababu mara zote Mungu anajibu maombi yangu kama yalivyo, na huwa anawapa mara mbili ya kile ninachoomba.
Because always God is answering my prayers and always giving double share to my neighbor. So today, I want to die.
Kwa hiyo leo sasa ninataka kufa, na kama nikifa
And if I die, my wife will remain with all wealth with my son.
mke wangu atabaki na utajiri, lakini majirani zangu, mwanaume atakufa na wake zao pia watakufa,
But my neighbors there, man will die, and the wife will die. Because God is always giving double share to my neighbors.
kwa sababu Mungu anapenda kuwapa mara mbili, wazidishie majirani.
After that prayer,
Baada ya ombi lile,
the angel came down to the poor man.
malaika akashuka kwa mkulima yule,
And then the angel told the poor man,
na yule malaika akamwambia yule mkulima maskini, ombi hili uliloomba halijibiwi,
this prayer will not be answered. Will not be answered.
hili ombi halitajibiwa.
What can we learn from this story?
Tunajifunza nini kwa kisa hiki?
In these lives,
Katika maisha ya leo,
make sure that wherever you are, make sure that
hakikisha kwamba kwa jinsi ulivyo vyovyote vile, mahali popote ulipo, kwa namna yoyote ulivyo,
wherever you are, whatever you have, try to bless others.
bariki wengine kwa kile ulicho nacho.
As you are working here in this institution,
Unapofanya kazi katika taasisi hii
as students you are studying here,
na wanafunzi wanapojifunza hapa,
wherever you are,
kwa chochote ulicho nacho, chochote ulicho nacho,
whatever you have, try to bless others.
jaribu kuwabariki na wengine.
God does not bless us because we deserve to receive blessings.
Mungu hatubariki sisi kwa sababu eti tunastahili kubarikiwa.
God is always blessing us
Wakati wote Mungu anatubariki sisi
so that we may bless other people.
ili tubariki wengine pia.
This afternoon,
Mchana wa leo
I want to help you to choose two things this afternoon.
napenda kuwasaidia mchague mambo mawili
In all matter of choices,
katika mambo yote yanayohusu uchaguzi.
the best is the first choice you can do.
Uchaguzi mzuri kuliko yote unayoweza kufanya,
Choose to live according to God's willing.
chagua kuishi kwa mapenzi ya Mungu.
That is more blessing than any blessing in this world.
Huo ndio mbaraka mkubwa kuliko mibaraka yote.
The second thing, try to live
Jambo la pili, Jaribu kuishi ukiwabariki wengine.
to bless others. Does not matter how poor you are.
Hii haijalishi wewe ni maskini kiasi gani,
Does not matter how rich you are.
haijalishi wewe ni tajiri mkubwa kiasi gani.
Let me try to help you this afternoon.
Nikusaidie katika mchana wa leo,
You may choose to live to bless others.
chagua kuishi ukiwabariki wengine
With your talents,
kwa talanta zako, kwa elimu yako,
with your education, with your power, whatever you have and wherever you are, live to bless others.
kwa nguvu zako, kwa chochote ulicho nacho, popote ulipo, ishi, bariki wengine, bariki wengine.
God bless you.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. Tunakushukuru sana kwa nguvu ya uchaguzi. Tusaidie kuishi maisha yanayokuchagua wewe katika maisha yetu ya kila siku. Tusaidie pia kuishi kwa ajili ya kubariki watu wengine. Ulivyobariki ndugu zetu wakaishi maisha ya kutubariki sisi, tusaidie na sisi kwa vichache tulivyo navyo tuishi kwa kubariki watu wengine. Tusaidie kuishi kama utakavyo. Naomba tukiamini kwa jina la Kristo, amina.